Yesu hauna uzima.
Ndio. Yes.
Jesus is the only way. He is the only truth and the only life.
Amen. Amen. Amen.
Kama unataka uhai, njoo kwa Yesu.
Ndio. Amen.
Kama unataka kubadilika, njoo kwa Yesu.
Amen.
Tuko katika majira ambayo yametangazwa in the book of Revelation ya kwamba siku za mwisho kutainuka roho ya mpinga Kristo.
Aha. Ndio. Eh.
Maroho yameinuka wapendwa, ambaye anajaribu kuhimiza watu ya kwamba hakuna Yesu.
Aha. Ndio. Yes.
Maroho yameinuka wapendwa, ambaye anahimiza watu waombe miungu ya kwao.
Aha. Aha.
Wacheni niwaambie, yote yataisha.
Eh.
Wanadamu, biashara zitafika mwisho, watu watafika mwisho, lakini wacha nikwambie, Yesu ataishi milele.
Ndio. Ndio. Amen.
Hakuna njia ingine, njia ni msalaba.
Ndio. Amen.
Haleluya!
Amen.
Watu wa Kisumu ndogo, hata uwe na utajiri namna gani, tulimwona tajiri na Lazaro.
Eh. Ndio. Yes.
Hata uwe na kimo kiasi gani, hata uwe na pesa na jina namna gani, ukikosa Yesu,
Ndio. Ndio. Oh yes.
ukikosa Yesu hauna maana.
Kweli.
Jesus is the only way, the truth and the life.
Amen. Aha. Amen.
Watu wa Kisumu ndogo, hatuna maji ya kuwauzia, hatujakuja na vifagio.
Ndio. Oh yes.
Kile ambacho tumekuja kutangaza ni Yesu.
Ndio.
Kile ambacho tumekuja kunena ni habari ya Kristo.
Yes. Amen.
Na jioni ya leo tunatangaza ya kwamba moyo wako ukafunguka, ukasikia sauti ya Bwana.
Yes. Aha. Amen.
Inawezekana hii ndiyo injili ya mwisho utakayoisikia.
Ndio.
Inaweza kuwa Bwana ametumana ni kwa ajili yako.
Yes.
Mondo wake mtu wa Bwana, usikaushe moyo wako, usikaushe moyo wako ukawa kama mawe.
Yes. Yes. Ndio.
Sauti ya Bwana iko na uwezo katika maisha yako.
Amen. Amen.
Ukikausha moyo wako, Yesu atasema ya kwamba uliletewa injili, kuna watu waliogharibika, lakini ukakausha moyo wako.
Ndio. Yes. Aha. Yes. Aha.
Oh my God, wakati Lazaro na tajiri walikutana, oh my God, tajiri alikuwa anamwomba, anamwambia si nikubalishe, kwa sababu mahali niko ninateseka na vidonda.
Yes. Aha. Ndio. Yes. Aha. Yes. Aha.
Lakini akaambiwa ya kwamba mahali tajiri yuko na mahali Lazaro yuko kuna mstari mkubwa sana ambako hauwezi ukafikia.
Yes. Aha. Yes. Aha. Ndio.
La tajiri alikuwa anaomboleza, alikuwa analia, akauliza nitafanya namna gani nitawaokoe ndugu zangu?
Aha. Aha. Yes. Aha.
Akawaambia nawaomba, wao kubali kuachilia neno nikafikia ndugu zangu niliowaacha, angaa wasije wakapotea.
Yes. Aha. Yes. Aha. Aha.
Yawezekana sisi ndio tumetumwa hapa, hatujakuja kukuitisha sadaka, mtu wa Kisumu ndogo.
Ndio. Ndio.
Kile ambacho tumebeba ni sauti ya Bwana ambayo inaweza ikakubadilisha, ambayo inaweza ikakuletea uzima.
Yes. Aha. Yes.
Oh my God, si watu wafungue moyo.
Yes. Aha.
Hata kama unatumia biashara na ilisi, leo Yesu anaweza akakuokoa.
Yes. Yes.
Hata kama ulidanganywa hakuna Yesu, oh, njoo kwa Yesu.
Ndio. Yes.
Yesu anaitana Kisumu ndogo.
Ndio.
Bwana ametumana hapa.
Yes.
Kuna kijana naye muita leo jioni ya leo, njoo kwa Yesu kijana.
Aha. Yes.
Kuna mama ninayemuita, sina aibu, acha nikuite.
Ndio. Yes.
Ilikuwa wakati kama huu ambako nilikuwa na mogoka na kapombe nikikula vizuri, nasikia kama dunia ni yangu.
Aha. Yes. Aha. Aha.
Mogoka ulinidanganya ya kwamba baada ya miaka 10 nitakuwa tajiri.
Yes. Aha.
Oh my God, kumbe ilikuwa ni andasa mogoka.
Yes. Aha.
Nikasikia mchungaji mmoja akisema vijana njoo kwa Yesu, watu wakanichekelea,
Yes. Oh yes. Aha.
wakaniambia ni ujinga kijana.
Eh.
Oh, wakaniambia ujinga utaisha.
Aha. Eh.
Leo ni karibu miaka 17, ujinga ni kama hujawaisha.
Eh. Eh.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Tumekuja kuitana tu.
Yes.
Hata kama wewe ni mzee uko mahala pale, kesho inaweza kosa kufika.
Ndio. Yes.
No one knows about tomorrow.
Aha.
Hakuna ajuae kesho.
Ndio.
Nikarudia kwako nikwambia hakuna ajuae kesho.
Ndio.
Injili haina kesho.
Yes.
Maandiko inasema tulete injili wakati kungali mchana.
Aha. Ndio.
Siku za ubaya zinakuja, wakati hakuna mtu atakuokoa.
Yes. Aha.
Biblia inasema ya kwamba na Bwana anaachilia majira ambako kutakuwa na
Yes. Ndio.
Kiu cha maji, bali watu watatamani.
Kusikia wachungaji waliokuwa wanaleta injili